Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kama sehemu ya matokeo ya kile walichokifanya kwa mujibu wa sheria. Lakini pia wapo watuhumiwa wengine miongoni mwa wanaotuhumiwa kufanya kesi za kubaka, watuhumiwa kama watatu wengine na wengine wawili wamehukumiwa jela miaka 20 20. Tulikuwa pia na kesi za kulawiti ambapo watuhumiwa kadhaa walikamatwa, na miongoni mwao waliohusika na kesi hizo za kulawiti watano kwenye mashauri tuliyopeleka mahakamani kati ya kipindi nilichokitaja wamepatikana na hatia na wamefungwa jela miaka 30. Mnakumbuka kulikuwa na wimbi pia la unyang'anyi wa kutumia silaha ambapo baadhi ya watuhumiwa walifikishwa mahakamani na miongoni mwao kuanzia mwezi Januari mwaka huu mpaka tarehe ya leo, yani tarehe 1 mwezi wa 10, watuhumiwa 33 miongoni mwao wamefungwa jela miaka 30. Tulikuwa pia na kesi za kuvunja nyumba usiku mchana na zingine usiku na kuiba, zingine zinaendelea mahakamani, lakini kati ya watuhumiwa tuliowapeleka mahakamani, baadhi yao maamuzi ya kisheria yamekwisha fanyika na watuhumiwa wanne miongoni mwa waliotenda makosa ya uvunjaji wa nyumba mchana na kuiba katika mahakama zilizopo katika jiji la Dar es Salaam wamepata kifungo cha miaka 5 na wengine wamehukumiwa jela miezi 6. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litaendelea kutekeleza majukumu yake ya kuzuia vitendo vya kihalifu kwa kuzitumia sheria, kupeleleza, kuwakamata, kupata vielelezo na ushahidi na kuwasihi wananchi kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba wahalifu wote wanapata adhabu kwa kuzingatia mifumo ya kisheria. Ndugu wanahabari, tunawaomba wananchi wote ambao tumekuwa tukishirikiana nao kuendeleza mifumo ya kutoa taarifa sahihi zinazohusiana na viashiria vya vitendo vya kihalifu, na sisi taarifa zile kama ambavyo tumeahidi tutazitunza, tutazifanyia kazi kwa haraka, na matokeo ya taarifa zile ni kuhakikisha kwamba wahalifu hawapati nafasi ya kutamba na kufanya wanavyotaka, ila tunataka mifumo yetu ya kisheria ifanye kazi na swala la amani na utulivu katika kanda ya Dar es Salaam liendelee. Nawashukuru kwa kunisikiliza. Kamatwa vifaa vinavyotumika kuvunjia, mikasi, makufuli, lakini funguo na wengine kutumia mapanga. Vifaa hivyo nitavionyesha hapo chini kama sehemu ya taarifa niliyoitoa. Kariakoo, Ilala Bungoni pale, na mengine yanaweza yakapatikana nje ya mji kama Tabata na Kinondoni. Lakini maeneo mengi ya vifaa ambavyo ni vipuri vya magari yapo katika maeneo ambayo nimeyataja. Lakini pia ni kweli upelelezi wetu ulifanyika na tukapata baadhi ya watuhumiwa katika maeneo hayo. Lakini ni kweli msemaji wetu wa jeshi la polisi, afande wangu Senior Assistant Commissioner wa Polisi Misime, alitoa tangazo hilo linalohusiana na masuala ya makampuni ya ulinzi. Na tangazo lile lipo katika mfumo wa kawaida wa uendeshaji wa jeshi la polisi ambao jukumu lake pamoja na mambo mengine ni kuhakikisha wanafuatilia mienendo ya makampuni ya ulinzi, jinsi yanavyotekeleza majukumu yake, na pale penye mapungufu kuhakikisha wanatoa maelekezo kuhusiana na jinsi ya uendeshaji wa makampuni hayo. Ni lini tutaanza? Sisi tulikwisha anza kwa sababu ni sehemu ya mfumo Katika utekelezaji wa majukumu yetu. Mngepata fursa ya kuongea na baadhi ya wakurugenzi wa makampuni ambao mwezi mmoja uliopita tulikuwa na kikao nao, wanatambua kwamba zoezi hilo ni la kawaida na lipo kama sehemu ya mfumo wa jinsi ya kuendesha makampuni yao, na sisi jeshi la polisi kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao kwa kufuata sheria zilizoanzisha makampuni hayo. Maana sheria ya makampuni hiyo ilianzishwa ili wasaidie kulinda baadhi ya maeneo ambayo polisi wanaweza wasifike kwa urahisi, lakini ni sehemu ya mifumo ya kiusalama inayotumika duniani kote.
Yameisha maswali? Yameisha? Basi sasa kwenda kwa.
Kiyama. Kiyama ni kuteketeza, kumaliza watu wanaojihusisha na wizi wa magari, lakini vifaa vya magari, kuwamaliza kwa mujibu wa sheria. Hatuwezi kuvumilia, hatuwezi kuvumilia mtu akapaki gari lake akakuta halipo, au akapaki gari lake tukakuta vifaa kama hivi vimeng'olewa. Wanachukua tu wanavyotaka, halafu wanapeleka kwenye maduka ya vipuri vya magari. Namkuta mtu kwa sehemu moja na leseni ya kufanya biashara ya vipuri vya magari, lakini wakati huo huo anapokea mali za wizi kutoka kwenye magari mengine yaliyoibwa, anachanganya na mali zake, anatumia leseni halali kufanya biashara haramu ya vitu anavyopokea vya wizi kutoka kwenye maeneo mbalimbali. Watuhumiwa hawa watakuwa ni sehemu ya makosa ya wizi ule uliofanyika awali, kila mtu kwa nafasi yake kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo vifaa mbalimbali vya wizi wa magari kama hivi kamatwa, na unaona wakishaiba wanaweka kwenye mifuko kama hii, alafu wakati mwingine wanatumia usafiri kama wa pikipiki, wanafunga, wanaondoka. Hivi ni vifaa mbalimbali na watuhumiwa kadhaa wamekamatwa, lakini pia wale wote wanaojihusisha na biashara hii haramu ya inayohusiana na magari. Kwa hiyo vifaa mbalimbali vimekamatwa, hivi ni baadhi, hivi ni baadhi ya vifaa. Lakini upo mfumo sasa hivi watu wanatengeneza tairi mbovu wanazifanya kama ni tairi mpya na wanaziwekea kabisa na lebo. Nao matatizo ya ajali yanaibuka, lakini watu sasa hivi wamefikia mfumo huo. Haya matairi ukiangalia unaweza kudhani ni mapya. Haya matairi sio mapya, na wanauzia watu kama tairi mpya, wanaweka mpaka lebo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam haliwezi kuvumilia ujinga huu. Narudia, hatuwezi kuvumilia ujinga huu. Hawa nao wamekamatwa na wenyewe nao watafikishwa mahakamani ili hatua za kisheria ziweze kuvunja mageti na mikasi mikubwa. Wezi wanatembea saba, wanavunja mageti, wanaingia ndani na mapanga, wanatishia watu. Wakishavunja geti wanaingia kama watano au saba, wanatishia watu na mapanga. Haya makundi nayo yamekamatwa maeneo ya pembezoni, Chanika, Kivule, Mwanagati, Msongola, Pugu Kajiungeni, Pugu Kirumba, Pugu Kichangani kule, Pugu Stesheni, Pugu Mnadani, wanakwenda wanavunja nyumba. Hatuwezi kuvumilia. Tutashirikiana na wananchi na kila anayeshiriki atakamatwa, na tutazingatia sheria kuhakikisha kwamba wahalifu wote wanafikishwa mahakamani. Yapo baadhi ya magari yamekamatwa ambayo yaliibwa. Hili ni miongoni mwa gari lililoibwa katika sehemu ya wahalifu wezi wa magari waliokamatwa, nalo limepatikana gari hili. Lakini pia gari hili la kati pia unaweza ukaliona ni la zamani, lakini wanaiba gari sio lazima liwe jipya sana.
Inategemea kifaa wanachokitaka. Kama nimevyoeleza, kuna maduka ambayo kazi yake ni kuuza hizi spare za magari. Kwa hiyo kama kuna mahitaji makubwa ya magari ya Land Cruiser na kuna sehemu kuna gari Land Cruiser bila kujali ni jipya au liko namna gani, kama lina vifaa vyake bado ni vizima, nalo linaibwa, alafu wanakwenda wanakongoroa vile vifaa, wanaingiza kwenye maduka haya ambayo ni used. Unaweza ukaona kwa mfano funguo halisi pia. Hili gari Land Cruiser funguo yake halisi ni hii, lakini kuna funguo hii wezi walikwisha ichonga, labda wakati unakwenda gereji au unakwenda kuiosha, wanachonga funguo nyingine. Kwa hiyo hii funguo unaweza ukakuta nikitumia funguo halisi inatumia muda hata kuliwasha gari, lakini nikitumia hii funguo ya mwizi utaiona iko faster. Unaweza mkasogea kama inaweza kufunguka muone. Funguo ya mwizi.
Jefa, fungua huo mlango. Pigia huko huko. Piga picha.
Funguo ya mwisho.
Jefa, umemaliza? Shika nifungue. Shika Jefa. Funga mlango, shusha.
Hii ni funguo ya mwizi. Naondoka na funguo ya mwizi. Funguo ya mwenye gari. Kwa hiyo wewe unabaki na funguo mfukoni. Wewe popote unapopaki gari, yeye akija anafungua tu anaondoka nalo. Ndio maana ukiangalia sehemu kubwa ya wizi wa magari ambayo tunashughulika nao, unakuta madereva hawajapigwa wala hawajafungwa kamba wala hawajatishiwa kwa silaha wala hawajatishiwa kwa panga. Mtu akitoka anakuta gari halipo. Ni kwa sababu ya mifumo hii. Kuaminiana kuliko pita kiasi. Mpaka makaosh wanaachiwa magari na funguo, kwamba akimaliza kuosha anaomba alisogeze point A, ndio muda wanachonga na funguo wakati mwingine. Kwa hiyo unaona gari funguo za halisi ina sita hata kuondoka haraka, lakini funguo ya mwizi dakika moja umeona gari limeshaondoka nalo. Kwa hiyo tunapambana. Hili pia gari liliibwa, hili nalo liliibwa. Alipaki tu akaja akakuta gari halipo. Hili boko. Lakini mifumo yake ni hii. Mifumo yake ni hii hii. Watu wanatengeneza funguo za bandia kwa sababu watu hawako makini. Kwa hiyo swala la funguo za magari lazima zitunzwe kama vile vile wanavyotunza password au kadi za benki. Si swala la kuamini kila mtu. Si swala la kuamini kila mtu. Kwa hiyo funguo hizi zinatengenezwa kiurahisi na wizi unakuwa ni mwepesi zaidi. Kwa hiyo jeshi la polisi linashirikiana na watu wengine, limeapa ama zao ama zetu. Tunataka tuone mwisho Wa tatizo hili. Vibaka, kasi ya kuwakamata inaendelea na wote watakuwa kwenye mzunguko wa kisheria kuhakikisha kwamba wananchi wa Dar es Salaam wanaendelea kuwa salama na wafanye shughuli zao bila bughudha.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.